Tukio lingine ambalo linapaswa kujadiliwa kwa kiasi kikubwa ni tukio ambalo lilikuwa la kona, halafu Pamba wamepiga kona, ikapigwa filimbi ila likaingia likawa bao. Hii hapa. Nianze na Mbwaduke, hebu iangalie vizuri.
Ha? Sasa hapa kiukweli sijui mwamuzi hapa alishawishika nini, lakini kimsingi hapa alishapiga filimbi kabla ile tukio. Maana mwingine anaweza kama mbona goli wazi?
Yeah.
Ni kwamba kabla huu mpira hujapigwa.
Alipiga filimbi kabla, yani touch ya kwanza ya mpira ya Kamara tayari filimbi ilipigwa baada ya hiyo touch.
Yeah. Yes. Yaani hata kipa wakati anacheza filimbi ishapigwa. Kwa hiyo matukio mengine yote yaliyofuatia sasa, kama filimbi ile ilikuwa sahihi sio sahihi, lakini tayari ilishaharibu movement yote. Sana sana mwamuzi angekuwa harsh, angekuwa mkali zaidi, huyo yeyote ambaye angeendelea kuucheza huo mpira kuna hatari angekuwa warned, sio? Angeweza kupewa.
Lakini yes, lakini kwa maoni yangu, yes, kwa nilichokiona mimi, filimbi ilikuwa inamuhusu Eric Okutu.
Filimbi ilikuwa ya nini kwani Muro? Muro? Filimbi ilitokana na kitu gani?
Namna ambavyo alikwenda kuchallenge, japokuwa Musa Pinpin Kamara amegongana na mabeki wake. Tena hapo unaona anagongana na Valentin Nouma na Deborah Fernandez alikuwa karibu yake, lakini unachokiona ni kama mwamuzi alitafsiri Eric Okutu alikwenda kuwa push.
Subiri kwanza.
Huyu hapa, Eric Okutu ni huyu.
Okay, sawa.
Unamwona Eric Okutu?
Subiri nikuulize kitu.
Ngoja. Ehe.
Hapo mpira unapigwa. Yes, afu subiri kwanza.
Umeelewa?
Yeah.
Producer utaniletea engo ya karibu wakati Kamara anaruka. Kuna jambo nimeona, sijui mtatuambia nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wachambuzi, mimi nitawauliza ninyi.
Yeah.
Ndicho
Aha.
Yes, wakati mpira unapigwa, mpira watu wanaporuka juu, ikatokea foul, mara nyingi anayekuwa na faida ni ambaye ameruka, anayekuwa chini anahesabika kama
nachozungumza kuhusu Eric Okutu. Tazame pale. Huwa kuna mawili. Hapo kuna mawili.
Yes. Au
Unaweza ukaruka juu kwenda kushambulia.
ukiruka ukashambulia, wewe uliokuwa juu unaadhibiwa.
Unaadhibiwa.
Lakini ukiruka wajua umeukuta mpira, wa chini umetegesha, wajua anakuwa na faida.
Akakutegea. Uko sahihi.
Kilichotokea hapa ni kipi kati ya hivyo viwili?
Moze, Kenny, maoni yangu mimi. Mimi sioni hapa kama kuna foul bwana. Huwezi ukarukia mpira mkaacha si mmoja aniruka sana kwa juu, sasa foul iko wapi?
Uone kama kuna foul.
Si yeye umahiri.
Lakini
Ya, maoni yangu mimi hapa ikupasa kuwa foul, lakini mwamuzi alishapiga filimbi, kwa hiyo hata tukio lililofuatia lote lishakuwa nullified.
yes.
Isipokuwa kwa nini amepiga filimbi pale? Kwa mimi sikuona kama kuna tukio very serious la kusitisha mchezo hapa.
Ila swala tu ni kwamba inapaswa kufahamika nini kilisababisha filimbi.
Yeah.
Ni huo mgongano ambao unauona mwamuzi alijaribu kuutafsiri kwamba ni mgongano ambao
Huo hapo. Ambao kwa mujibu wa Mbwaduke yeye haoni foul. Wewe hauoni foul pia?
Mimi sioni.
binafsi kwa sababu refa alichotafsiri ni hicho, akiamini Musa Pinpin Kamara amefanyiwa madhambi bila kujalisha na mchezaji wake ama ni Eric Okutu.
Wewe sasa Mura. Yeah. Yeah.
Mwamuzi probably ni filimbi inayohusu kugongwa kwa golikipa wakati anagombea mpira kwenye eneo lake.
Kwa hiyo ulivyoona hapo Kamara amechezewa madhambi au hajachezewa?
Probably amegongana na mchezaji wake, hajachezewa na Eric Okutu.
Amegongana na mchezaji wake. Okutu na Kamara wamegusana hawajagusana hapo chini hapo?
Probably Kamara alishaucheza mpira.
Kwa sababu Kamara ndo ameucheza mpira.
Tayari alishaucheza mpira.
Okutu wakati wanashuka amempa mgongo, angalia.
Of course.
Kwa hiyo hapo kuna faulu hakuna?
Kwa staili hiyo ni kama Eric Okutu amemtegea Kamara wakati anashuka kaji, ambayo ilikuwa ni ngumu kusema Okutu amezamiria hicho.
Amemtegea. Ndio.
Yeye alizamia kwenda kucheza mpira.
Kwa tukiconclude tunasemaje? Ni faulu sio? Mbwaduke amesema sio faulu.
Mimi maoni yangu bwana sio foul. Kwa sababu gani? Mpira wote wa juu mkiruka lazima mmoja atakuwa juu zaidi ndo anaupata mpira, anawini huo mpira.
Swali langu lilikuwa wapi?
Mshaona?
Unajua Mbwaduke, swali lilipokuwa ni kwamba ukijaribu kuangalia move nyingi za ligi kuu na sheria zilivyo, ambayo ndio maana niliuliza viwili kwamba mkiruka wawili, si ndio hivyo?
Yes. Yeah.
Mwingine akaruka juu zaidi akajitanua, akacheza madhambi akiwa juu. Wa faida yule wa chini anapewa faida kwa sababu amechezewa.
Bana, contact ipo.
Lakini mkiruka juu, alokuwa juu akawini mpira, wa chini ukamtega kwa namna yote kumharibia kushuka kwake ama nani yake.
Yeah. Yeah.
Hata kuzuia direction ya kwenda kuuokoa ule mpira.
Yes, yule wa juu anapewa faida.
Yeah.
Ndio swali langu likawa kati ya hivyo viwili kipi kilitokea hapo?
Probably contact nimeiona baada ya marudio ya muda mrefu.
Kwa sababu Okutu aliruka lakini chini akati anashuka alimtega, I mean mgongo alikuwa ameweka, Kamara alishindwa kudondoka.
Of course.
Kumdisturb goalkeeper Kamara.
Yeah, ndio maana nikawa nauliza kati ya hayo mawili lipi lilitokea pale?
Na ndio maana mwamuzi alichoamua ni kuiona contact, kwa maana
Pale.
Yeah.
mgusano kati ya Eric Okutu na golikipa, whether alikuwa anashuka ama pale juu.
Yeah.
Hichi ndicho ambacho kimemfanya mwamuzi apulize filimbi kumlinda golikipa kwenye eneo lake, kwa sababu mara nyingi golikipa eneo hili anafaidika sana yeye.
Yeah.
Yaani hata ile tu kama isingekuwa mmeruka, umekutana naye tu njiani, ulikuwa umemobstruct, umemwekea kizuizi asielekee kucheza mpira kuondoa kwenye eneo lake, mara nyingi anakuwa anafaidika golikipa. Ndio maana hichi kimetokea.
Kenny na Muro, pamoja na maelezo yote mazuri, I stand to be corrected. Mimi sioni kama ile ilikuwa ni foul.
Yeah, foul.
Hauoni kama tukio la kusimamisha mpira?
Lakini sikuona kama hapa tukio hili kwa sababu mpira wowote wa juu, she wangu pale Okutu kosa liko wapi?
Yes. Yeah.
Yaani kwa sababu Ameruka ila amezidiwa.
Lazima uruke.
Kamara mzuri katika kuruka, karuka zaidi.
Na Kamara alikuwa na faida ya mkono.
kaucheza mpira. Sasa hivi mtu ukiruka afu mwenzako kakuzidi umahiri wa kuruka, hiyo ni faulo. Mpira wote wa juu.
Mimi
Manake sio kwamba ukiangalia vizuri Okutu sio kwamba kasimama pale chini alafu ategee. Karuka naye.
Na mkitofautiana mimi ndo na enjoy kwa sababu mjadala unakuwa mzuri. Wote mkiwa upande mmoja.
Ila msisitizo. Pengine baadhi ya watazamaji kwa sababu inavyorudiwa wasikii ule mlio wa filimbi. Ni kwamba tukio lile pale mpaka ule unaona mpira unapigwa kichwa unaenda wavuni.
Ulivyoguswa tuna kamera pale.
Filimbi ilishapigwa tayari, ilishapigwa.
Filimbi ilisikika. Yes. Yaani goli linakuja kufungwa tayari filimbi ishasikika.
Kwa hiyo alikupaswa kuwa bao kabisa.
Kwa alikupaswa kuwa bao.